Karim Mtu Kazi Mandonga amewasili nchini tayari kwa kupigana na Daniel Wanyonyi siku ya Jumamosi. Akizungumza katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Karim ambaye alimtandika Wanyonyi kwenye pigano lao la kwanza amehakikishia mashabiki wake ushindi kwa ngumi yake mpya kutokana na Ukraine. Mandonga na Wanyonyi watapambana wikendi hii hapa jijini Nairobi. Yaani anasema kwamba hataki anapigwa, anataka anapigwa. Mandonga mtu kazi huyo, sikiza alichokisema.
Mungu kwanza amenijalia nimefika Kenya salama na nimekuja niko vizuri na najisikia raha Kenya kama nyumbani sasa, kwa sababu pia Tanzania naweza kasema kwa mama, Kenya kwa baba. Yeah. Mimi niko vizuri, tumejiandaa vizuri na nimejipanga vizuri. Kawaida wanasema siku zote, yani ukisema tunaandaa vita basi ujue na wewe ujipange na timu yako. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niko safi, na huyu Wanyonyi lazima tumpige tu kivyovyote vile. Anataka anapigwa, ataki anapigwa, kwa sababu tumeletea slogan mpya. Mara kwanza tumeletea Sugunyo, sasa hivi tumeletea kuna ngumi imetoka Urusi inaitwa Kingugi, kitu kinachosimika huwa akirudi nyuma kinakwenda mbele tu ya. Lakini yeye kama amejiandaa kwa kazi yake, lazima aipambanie kazi yake. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi tu. Ndio maana nimekuja Kenya na nikijua nimetoka Tanzania, nimekuja kuwakilisha taifa langu. Kwa hiyo akaa akijua yani mimi akinipiga kama nimempiga, nikimpiga nimempiga tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo nimekuja kikazi, lazima ijue hii Kingugi imetoka Urusi. Haijakuja kutembea bure, imekuja kufanya kazi. Shukuru sana washabiki wa Kenya wakinipenda sana na mimi nawapenda pia. Kwa hiyo nawakaribisha siku ya tarehe 22, siku ya Jumamosi, waje waangalie burudani. Yaani wakaangalia burudani ya aina mbili. Wakiona Mandonga amepigwa wasife moyo, ni michezo ilivyo. Na wakiona Mandonga amewaletea zawadi tena kwa mara nyingine wafurahie zaidi. Kwa hiyo naomba mashabiki wangu waje kwa wingi na wawahi mapema, wakate tiketi mapema ili waje kushuhudia burudani. Kipigo cha paka mwizi aende kukutana nacho Wanyonyi. Kipigo kitamuhusu tu. Yeye arukeruke afanye nini? Mimi nimeshachukua mpaka timu yake. Ile hingo ya Matere nimeshachukua. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa nimefika Kenya na nimeweza kupokelewa katika utaratibu mzuri. Naamini kabisa promoter amejiandaa vizuri kutuandalia fight yetu na promoter yuko sawa katika promo. Kwa hiyo na mimi nazidi kumchangia maoni kama hivi nimeshafika bondia, akaa akijua kwamba Mungu amesaidia, yale anakusudia yametimia. Asa andae tu mapambano zaidi, andae promo zaidi, andae sehemu nzuri za kupimia uzito, watu washuke wajue Kenya Mandonga imekuja tena ya kwa mara nyingine tena.